Ila alikuwa anakuja kuvamia nyumbani kwetu. Si tulikuwa tumelala usiku. Walipofika nyumbani wakafungua mlango, baadaye wakasema mtulie hivyo hivyo. Tulipotulia hivyo hivyo, kuna kiongozi akaingia chumbani.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wanne.
Mhm.
Baadaye yule nanili kiongozi alikuwa kijana hivi mrefu, namjua kisura, tena ni mkaaji, ni mwenyeji, huwa anakuja tu kuemea hapa dukani kwetu.
Mm. Kwa hiyo ikawaje mlango ulikuwa wazi au walivunja?
Walivunja mlango, walifungua,
Mm. Wakaingia.
wakaingia, wakasema tunataka hela. Wakanipeleka chumbani, wakaniambia twende ukatuonyeshe hela pale zinakaaga. Nikaenda nikawaonyesha, wakatoa hela. Kwa baadaye wakasema na silver ziko wapi? Nikawaambia silver zilikuwepo chache tu. Wakasema hivi, usipotoa silver tunakubaka. Mi nikawaambia jamani, nataka mnihurumie, mi nina mimba kubwa, natakiwa saa mnisamee. Nilipowaambia hivyo wakachukua panga, mwingine akasema hivi, unataka kichwa tukitoe? Na mimi nikasema hapana. Wakaniambia panda kitandani. Waliponiambia panda kitandani, nikawaambia kwamba siwezi. Akasema inama, kainama. Akasema hivi hivi, unatutengea tu, si unatujua? Wakanilazimisha, wakaniambia kwamba kata kiuno. Akawa anakuja kimakundi, mwingine anakaa nje, wanarudi tena tena, anakuja mwingine.
Wakati huo baba mwenye mji alikuwa wapi?
Alikuwa hayupo.
Alikuwa amesafiri ya? Na baada ya wao kufanya kitendo kama hicho ikawaje? Waliondoka, walikimbia au ilikuwaje? Na wengine walikuwa wapi?
Wengine walikuwa nje, walikuwa kiongozi wao alikuwa anaingia tu ndani, alipokuwa anaingia ndani anatoa vitu anapeleka nje, anawaambia hivi mweke kwenye mabegi. Alichukua mabegi yetu mawili ya nanili ya matumizi, ndo akawa anawekea
Vitu vya dukani au vitu vya ndani?
vitu vya dukani.
Mm. Na hao wadada wengine wao walikuwa wapi muda huo?
Na wenyewe waliambiwa tu mkae kimya.
Mm. Na baada ya kufanya hivyo waliondoka na hivyo vitu?
Waliondoka navyo na hela wakaondoka navyo. Baada ya tukio walituambia, wakatufungia, wakasema wakafunga mlango mwingine, mwingine wakaacha wazi, wakasema hivi atakayepiga kelele akatuharibia kazi mimi na yeye. Kwenye mlango wangu wakafunga. Walipofunga kwenye mlango wangu, wenzangu wakananili, wakaamka, wakaenda kuamsha majirani, ndo wakapiga mwana saa
Walifanyia kitendo hicho ni wewe peke yako au wote?
wote.
Ilikuwaje? Yaani wote nao walifanyiwa baada ya kutoka kwako?
Hamna wajaanzia kwangu, mimi nilikuwa wa pili.
Walifika wakapiga mlango na kwa tuzo, wakaingia ndani wakatukuta tumelala. Wakafika wakasema, tulieni hivyo hivyo. Kwa baadaye mwingine akaingia kibandani, wengine wakabaki sebuleni. Yule amebaki sebuleni ndo akaniamsha mimi, wewe amka, tuonyeshe hela zilipo. Mimi nikasema mimi ni mgeni, sijui pale wanafanya wanawekaga hela. Kwa baadaye ndo akaniambia tangulia nje. Nikatangulia nje, wakaniuliza kaka yako yuko wapi? Nikamwambia kaka yangu hayupo. Ndo wakaniambia vua nguo, nikakataa. Tukukate mapanga? Nikasema hapana, vua nguo zote.
Walikuwa wangapi hao watu?
Mimi wale niliwaona, niliwakariri ni wawili, watatu.
Mm. Baada ya hapo kuwakatalia?
Baada ya hapo wakanivua nguo zote, ndo wakatenda hicho kitendo. Tena wakaniambia hivi, tangulia twende ndani, kalale. Nikalala. Tena wakaja We amka. Nikatoka nje tena, wakaniambia vua nguo, wakanivua, wakatenda hicho kitendo. Tukio tulikuwa tumelala usiku, na mimi nilikuwa nimelala chumba changu. Kuja kustukia tu nasikia sauti za watu hapo nje na sauti ya mwanamke inaongea. Ikaja kunigongea mlango, sauti ya mwanamke. Hiyo sauti ni ya wifi, nilisikia inaniambia fungua mlango. Nikafungua mlango, nikaja nikakutana na vijana wawili wakanikaba shingo. Mmoja alikuwa mfupi, alikuwa ameshikilia panga na mwingine alikuwa amemshikilia wifi. Kunikaba shingo wakaniomba hela. Wakaniambia toa hela, nikamwambia mimi sina hela. Wakaniuliza mume wako yuko wapi? Nikamwambia mume hayupo. Mwingine akaamuru we mpige basi aongee atupe hela. Akanipiga ubapa wa panga shavuni, na mwingine akaingia ndani akapiga parapasa, akaangalia kwenye nguo, akatoa nguo, akabinua godoro, anaangalia hela. Kulikuwa na panga, akachukua panga umo la umo, akasema tuongezee silaha, akafikisha mawili. Wakaanza kunipiga hapo, wakanitoa nje. Wakaniambia tuonyeshe hela ziko wapi, nikamwambia mimi sijui hela zilipo. Wakanitoa hapo nje, wakaniambia vua nguo. Wakanivulisha nguo, nikabaki na nguo ya ndani. Nikamwambia naumwa, niko kwenye siku zangu. Mwingine nilipotoka nje hapo nikakuta watu wawili tena wamesimama hapo nje. Kuna wengine walikuwa ndani humo dukani, sijajua walikuwa wanafanya nini. Hao ambao walikuwa nje walikuwa wanaume wawili warefu, na ambaye waliingia ndani humo alikuwa ni kijana mfupi na alikuwa anaongea Kiha, alikuwa kijana mfupi mweusi. Ndo aliyenipiga ubako wa panga, ndo wakanisulubisha, wakanivua nguo hapo. Na hao ambao niliwakuta hapo nje niliwatambua kisura, japo sikuwajua ni jina, lakini niliwatambua tu kisura.
Na baada ya hapo ikawaje, walikufanyia vitendo chochote?
Hawakunifanyia kitendo chochote, ila walinipiga tu. Nilipoambiwa kwamba mimi naumwa, nipo kwenye siku zangu, wakanipiga, wakawa wananifanyisha mazoezi, mara inama, mara fanya hivi. Wakaniambia lala chali, nikalala. Nilikuwa nimeweka nguo huko huko chini sehemu za siri. Wakanichunguza wakakuta hicho nguo kweli, wakasema huyo anaumwa, mwacheni atatuletea mkosi. Ambaye alikuwa anaamuru alikuwa kijana mrefu hivi mweusi. Wakaongeleshana kilugha hapo, wakaniacha hapo nje, mwingine akanishikilia, wengine wakaingia tena ndani humo kwa mama Katumbo sasa. Akaniingiza huyo mwingine, akaniingiza ndani, akaanza tena kunipeleleza, akaniuliza hela ziko wapi, nikamwambia mimi sijui. Akaanza kunipiga sasa huyo mmoja, wengine wamo humo, sijajua ambacho walikuwa nakifanya. Mara akanifungia kwa nje, akaniacha humo ndani. Wakakaa kidogo huko nasikilizia tu wanatoa vitu. Akaja tena akanifungulia, akanitoa tena mara ya pili, hao vijana wawili. Waliponitoa nje, nikakuta wametoa vitu hapo nje, kulikuwa na mabegi na vyombo walikuwa wametoa. Niliposogea kidogo, akanimulika tochi yule mwingine, akaniambia mrudisheni huyo, hana hela, make amekataa hela, hajui, mrudisheni ndani. Nikamuona tena wifi ametolewa nje. Alipomtoa nje mimi wakanirudisha ndani, wakanifungia kwa nje.
Yako mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Thomas Limbu Masala, mkazi wa Kasamwa, mtaa wa Majengo, ubalozi wa Chanama.
Ilikuwaje hili swala, wewe limekufikia vipi
Hii swala mimi nilikuwa nimeenda kulimisha ng'ombe majarubani, nimerudi asubuhi nikakuta limeshatendeka.
na ukaambiwaje?
Nikakuta bwana upo hapo, watu wameshajaa, nikaulizia tatizo nini, wakasema hapa nyumbani kwako kuna uvamizi umefanyika, unyang'anyi wa kutumia silaha. Wamepigwa mapanga familia yako, japokuwa waja katwa katwa, ila wamepigwa mabapa ya panga na kubakwa familia yote. Ila baadaye nikaingia kila mmoja nikaanza kuwahoji, kabaini kwamba waliobakwa ni watu wawili ambao ni dada yangu na mke wangu mdogo. Baada ya pale nikajaribu kufuatilia kuuliza tatizo ni nini kilichoanza, wameingiaje, wakasema kwamba wameingia hapa kwa kuforce, wamepiga mlango kwa Fatuma, jiwe kubwa walionyanyua, wakapiga mlango ukabomoka, wakaingia ndani, wakaamuru watoe pesa na kutaja pale sehemu ambapo zilipokuwa. Mke mkubwa hakusema kama ziko sehemu fulani, lakini mke mdogo ambao mwenye mimba ya miezi 8 aliyebakwa ndo akasema kwamba pesa ziko mazingira fulani. Wakawa wamechukua pesa na kweli wakazikuta, wakabeba na vitu ambavyo vilikuwepo dukani wakasoti soti na kachukua na masai ambazo zilikuwa kitandani zilikuwa zimesha zenyewe zinatumika yani, ambazo nilikuwa najifunika pale. Baada ya kwamba natoka nje au unarudi ndani unakuta kwamba unajifunika wakati wa baridi, wakabeba. Mimi kwanza kitendo hiki kimenistua sana, kwa sababu ni jambo ambalo mimi sina ufitina na mtu wa aina yoyote. Nimekuja hapa kwa wema mkazi, nimepokelewa na serikali ya kijiji cha Kasamwa, mtaa kata ya Kanyala, mtaa wa Majengo, Chana maubalozi. Sijawa na ugomvi na mtu wa aina yoyote. Leo ni huu mwaka ni watatu.
Kwa majina naitwa Jumanne Rusana Mashi, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo. Majira ya saa 10 usiku nilipigiwa simu kutoka Chanama ambao ni mtaa wangu huu, kwamba kuna tukio limetokea kwa Masala, watu wamevamiwa, wameingiliwa. Baada ya hapo mimi nikawa nimeamsha watu kutoka kule kwa ajili ya kuja kujumuika kwenye hili tukio. Na kweli nilifika usiku huo huo, na baadaye tukawa sasa tumekuta wananzengo wamekusanyikana. Basi ikabidi nimpigie mtendaji wangu wa mtaa, kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Basi tulipofika hapa tukaanza kuhojiana sasa kama nzengo, matukio yametokeaje, kaulize akina mama. Baadaye mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ilibidi niwakalisha akina mama kwa kina na kuwaulizia ilikuwaje. Basi wakaanza kuwa kunielezea. Baada ya kunielezea nikamwambia basi tuwe watulivu kidogo, kwa sababu tayari saa hizi nimeshafika mie, mkiwatangaza watu hapo watauawa. Hatimaye na mwenye na nani na mtendaji akawa amefika. Basi kwa sababu wale walikuwa wametambuliwa na watu waliofanya kitukio au kabla ya hapo kweli, nikawa nimempigia mkuu wa kituo ambaye nilikuwa nikimtambua wakati ule, anaitwa Barnaba. Akawa amenijibu kwamba ni vizuri, lakini mimi sasa hivi si mkuu wa kituo, ila kwa sababu ni tatizo la limetokea, basi tutakuja. Hao watu vipi mnao? Nikamwambia mimi watu tunao hapa, tumewaweka tu kwenye himaya nzuri na usalama wa kutosha, ninyi mkifika si mbaya. Basi kweli tuliendelea kuwatuliza hao watuhumiwa tukiwahoji. Basi hatimaye maaskari walikuja na gari yao ndogo, si ilishindwa kupita kule maji, ikabidi wakae huko huko, wakatuagiza tuwabebe hawa watuhumiwa na kuwapeleka kule.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.